Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tumemaliza funga yetu ya mwezi 27, ya mwezi 26. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie funga hii iwe ni funga makbuli inda Allah. Siku chache tokea leo tunaweza tukaingia katika salatul Eid. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufikishe katika siku hiyo kwa ajili ya kuweza kuiswali salatul Eid. Lakini pia leo nitakupa kitu kimoja tu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka kuswali swala ya Eid msikitini, basi akifika nyumbani kwake alikuwa akiswali rakaa mbili za sunna. Kwa swala ya Eid ukishaswali msikitini, ili umfuate Mtume Muhammad kama alivyofanya, basi ukifika nyumbani kwako swali rakaa mbili za sunna, utasoma sura yoyote. Ukifanya hivyo utapata thawabu kubwa sana na utapata ujira mkubwa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa salatu ya Eid, ukimaliza kuswali swala ya Eid ni sunna, ukifika nyumbani kwako uswali rakaa mbili za sunna, utasoma alhamdu na sura yoyote. Ukimaliza kusali rakaa mbili za sunna, omba dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule Mtume Muhammad anasema dua zako hazirudi. Ushahidi wa hadithi hii hapa anasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri Mwenyezi Mungu ameradhi, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'an, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haswali swala yoyote kabla ya Eid. Lakini fa idha rajaa ila manzilihi, Mtume Muhammad anaporudi nyumbani kwake, sasa katoka msikitini anarudi nyumbani kwake, basi salla rakaataini, Mtume alikuwa akisali rakaa mbili za sunna. Kwa hiyo ukitoka msikitini siku ya Eid, ushamaliza kuswali pale, ukifika kwako tu kwanza swali rakaa mbili za sunna ili mfuate Mtume Muhammad kama hadithi ilivyosema. Tena hadithi rawahu Ibn Majah biisnadin hasan, hadithi ikipokea al-Imamu Ibn Majah kwa sanadi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo katika sunna ambayo ni nzuri, hizi rakaa mbili hizi usiache kuziswali asubuhi unapotoka msikitini kwa ajili ya kuswali Eid. Ukifika kwako tu swali rakaa mbili hizi za sunna, soma sura yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokelea dua zako. Ukishamaliza kuswali pale, omba dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako, kwa sababu Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Na katika kuomba dua siku ya Idi, swali rakaa zako mbili baada ya Idi hizi nyumbani kwako, kisha utaendelea na mambo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi inshallah. Na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.